E bwana, leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuandika barua kwa kutumia Microsoft Word kwenye kompyuta. Pengine labda watu wengi wanapata shida jinsi ya kuandika barua. Leo tunaenda pamoja mimi na wewe, jinsi gani ya kuandika barua, jinsi gani ya kualign zile anwani. Ngoja tuanze. Unafika kwenye hapa search button ya hii start menu, unaandika Word. Hakikisha umeinstall Microsoft Office kwenye kompyuta yako. Ikifika hapa unachukua hii blank document, then ukifika hapa unajua kuna barua ya kikazi na barua ya kirafiki. Barua ya kikazi huwa inakuwa na anwani mbili, anwani ya mwandishi na ya mwandikiwa. Sasa hapa ili usisumbuke, unaweza kuandika anwani hapa hapa, kaandika labda hivi, assume this is the title, then followed by this, then mfano hii ndio anwani yako. Sasa unataka kuipeleka upande huu ambao inakaa upande wa kulia. What to do is una highlight yote pia, una kutoka kwenye menu umeclick home, then unaenda kwenye alignment hapa, unachagua nini center yenyewe, nasema hapa center control. Kama hutaki kuclick hapo utabonyeza control na E, wamesema center your content on the page, center. Ila kama sisi tunataka upande wa kulia, basi tutakuja upande wa kulia ni hapa. Unaona nani yetu itafika huku. Ukimaliza hapo uta enter. Ukiendelea kuandika itakuwa inaandika huku huku. Cha kufanya unarudi tena kwenye hizi tools zetu hapa, unafika kubonyeza line left, cursor itarudi left, then unaandika tena anwani, then una enter, unabonyeza space ndani kidogo, unabonyeza hii tab ili iende kwa haraka. Acha ukiachana space, unaandika yahusu na enter kidogo, unatumia tab isogee mbele kwa haraka. Title yako naandika hapa, utaipigia mstari, una highlight. Unapotafuta kufanya changes yoyote lazima u highlight. Ukifika kumaliza utaandika barua yako. Sorry, hapa mstari bado upo, unakuja kuutoa hapa. Ndio barua yako maybe. Ukimaliza hapo, andika barua yako mtiifu, naandika hapo, unafika unaweka center ili kusign na kuweka jina. Utaweka sign yako hapa, utaenter, utaweka your full name. Basi unakuwa tayari unaisave kazi yako. Maybe later. Kwa tayari kabisa kazi yako ushaisave hapo, then you close.